Kijiji cha Khorofar, kaunti ndogo ya Wajir, kiliamshwa na habari za kutisha. Hii ni baada ya Fatuma Ibrahim Ahmed wa miaka 32 ambaye ni mama watoto wanne kudaiwa kuvamiwa na mumewe kwa kisu kilichoishia shavuni mwake. Inadaiwa Fatuma alizozana na mumewe ambaye alimfungia ndani ya nyumba yao kabla ya kumvamia kwa kisu na kumdunga mara kadhaa. Hapa picha za x-ray zikionyesha undani wa kisu kilivyopenya kwenye shavu lake. Kisa hicho kimewashangaza wengi.
Mama anasema hiyo muta bana wa simu. Semeni wanakula miraa na shaitani yake, na sasa yeye nakula wakati nakosa miraa ndio nakula ile naweka gari maxaa patrol. Sasa yeye nakula patrol.
Fatma amesafirishwa hapa Nairobi kwa matibabu zaidi ili kuondoa kisu hicho. Jijini Nairobi ni kwamba mwanaume mmoja anayedaiwa kumuua mpenzi wake katika mtaa wa Nyayo amefikishwa katika mahakama ya Milimani na kushtakiwa kwa kosa la mauaji. Martin Kunguru anasemekana kumuua Mukami wa Shira usiku wa kuamkia tarehe 16 Disemba. Kunguru alikana mashtaka ya mauaji mbele ya hakimu James Wakiaga. Hata hivyo, jaji huyu aliagiza mshukiwa kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kesi kuendelea tarehe 24 mwezi Januari. Victor Kenani, Citizen Nipashe.